Alfano tetemesha, vuta kiasi cha haja. Anamzawidi mtazamaji. Sasa anakwenda kuupiga Gad Matthews. Owen Murangi namtegemea, funga vizuri kweli. Captain kwake kuweza kuwezesha timu kufanya makuu. Anashasha shasha kwenye eneo lake lile. Austin Gor kwa hakika wanafuzu.
Here.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Nawashukuru pia Gor Mahia mpate ushindi, naombea kila la heri katika safari yao. Sisi Murang'a tuliingia tukafunga bao la mapema sana. Na siku zote bao la mapema huangalia tatizo sana kwa timu. Ukiangalia timu yetu tumekuwa na matatizo sana makubwa ya kufungwa. So kidogo watu walipapatika pakubwa sana. Lakini tulistahimili mpaka kipindi cha pili ndio wakakomboa yale mabao na wakaliongeza lingine. Naamini tulipofanya yale mabadiliko tulifanya kuleta offensive wawili na kutoa wale vijana wawili, mechi ilibadilika. So imekuwa hivyo, ni mechi imetoka na mapenalti, lakini ndivyo hivyo, penalti hazina mwenyewe.
Kweli. In the first half kidogo ulikuwa una after kupiga bao ukacheza low block kidogo, hiyo ndio ilikuwa tactic pale ukiingia second half pia.
Wajua ukishamfunga mtu hamna lingine la kufanza. Na pia si ati nina timu nzuri sana vile. So kidogo tactic ilikuwa ni tu soak pressure, alafu tupige tena counter attack ambayo mara moja mara mbili ilifaulu. Lakini ndio mpira huo.
Kweli.
Naam.
Concentration side arudi back to the FKF Premier League, utakuwa umejipanga vipi towards the last two matches?
Hapa ni kwenda kupumzika siku moja siku mbili, kisha tuangalie mara kwa detail vile tunaweza fanya, maana tuenda kucheza na wao kule. Nafikiri ni mechi ya kukata na shoka ile, maana lazima tuvune. So tutajipanga, tumuombe Mwenyezi Mungu tuende tukatafute point tatu.
Sasa all the best in the next match.
Shukran, jazakallah.
Safi sana. Top scorer kwa Mozzart.
Sijui, lakini chance ikitokea nitachukua tena.
Lakini manze top right hand corner mzee umenipigia bao baba.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru,
Shukran sana mzee.
Mambo yako hayo.
Haya.
nashukuru.
Kiasi Simiti, hii 100K humanitarian award umeplan kuifanyia nini?
First of all kuna place nimegrow na kuna academy karibu tatu. At least kama every academy inaweza pata kitu kidogo, well and good.
Place gani hiyo, mtaa gani?
Okongo.
Ah, wewe ni wa Kongo.
Okongo mbaya.
Ah.
Kuna academy yenye nimetokea kwanza Maasa, kuna Elite hapo na kuna Thousand Sports. Wanafanya kitu shughuli poa. At least every ikapata kitu ndogo kutoka kwa hii nini itakuwa poa.
Ah, shukran sana.
Sasa.
All the best in the finals mzee.
Shukran mzee.
Shukran sana baba.
The derby is a very great feature that everybody is looking forward to, and I believe getting a win in this match will psychologically motivate us and it will bring the confidence back going into the derby. So I think we are prepared.
Police dropped today. They are no longer in the cup. Now their focus is on the league. You two people, you for Gor, you're still in the cup and the league. Do you feel are we going for the one cup or both cups?
For sure, we have, let's say, 4 games to end the season, and we as the players, we know the season has not been good for us. So we are looking forward to win all the 4 matches, and whatever happens, we give thanks to God. Yeah.
Thank you.
Thank you.